Wewe unataka nini hapa? Huyu ni auctioneer anajua huyu. Wewe unataka nini wewe? Huyu ni nani? Unataka nini hapa? Wewe ni nani? Auctioneer nani? Wasiasa wanasimamia wizi namna gani? Toa vitu vile nimesema mimi gavana. Hao mnasimamia wizi. Wako hakuna kwa sababu ya wizi. Wameua mwanamama mama mwenye nyumba. Hati kaunti imeua. Huyu mwenyewe sikiza. Hii ni wizi. Hakuna kwa sababu ya mkono mwenyewe. Kwa sababu ya wizi. Leta vitu ndani. Rejesha mtetezi. Kenya polisi iwezi simamia wizi. Hakuna kotoda. Rejesha nitakubrief sio. I'll brief you. Wacha vitu ikuwe ndani tuongee ikiwa ndani. Mabumba. Wameua mpaka mama huyu mwenye hapa. Ati City Council imeuza hii nyumba aje. Nyumba za 1 billion nauza 20 million na pesa kuingia kwa kaunti. You have no problem with you, I'll brief you. Sisi tumeitwa hapa leo tukaambiwa auctioneers wamevamia hapa. Hata vile mmeona wamevunja nyumba ya mwenye hii nyumba, one of the tenants yule anakaa hapa. Kitu ningependa kusema, hii ni kesi ambayo naelewa nilianza nikiwa senator, na ile njia hii nyumba imeibiwa ni njia illegal ambayo ina involve cartels from the judiciary, the former administration ya Nairobi County na some auctioneers. The facts ni kuwa the owner of this house and these incidences ziko similar kila mahali. Hizi incidents ziko similar sababu there are more than 20 families ambao wamepoteza properties kwa hii njia ambayo haieleweki. Kwa mfano hii kesi, the owner of this house amekuwa akilipa land rents to the county government, ako na receipt, hajawahi kudefy, hajawahi kufail hata siku moja. Then pale kwa county na ambayo nimeshachukua action, unapata kwa department ya rates na cartel zile ziko pale zinaangalia any prime property ile iko Nairobi, wanaweka fake claim ya rates kuwa property inadaiwa, wanaenda kwa data wana delete ile payment mtu amefanya even after kulipa, and then wakishaweka fake claim wanakimbia tu kwa magistrate court, wanasema huyu ameshindwa kulipa nyumba, hata apewi time kama ameshindwa kweli na hajashindwa, unasikia nyumba imeenda. Kama kesi hapa ilikuwa very sad case, sababu mwenyewe analipa, amekiwa fake claim kuwa halipi, wakaenda kwa court wakachukua order kumislead mahakama, kukuja hapa wakatupa mwenye nyumba nje, na unfortunately wenye hizi property hapa alikuwa ameenda kutibiwa India, kurudi aliambiwa nyumba imeenda, na alikuwa mgonjwa amefanywa surgery ya brain, kutupwa nje. After muda kidogo akafariki, akaaga dunia. Sasa ni bwana yake na watoto wake ndio wana hizi nyumba, na ukiangalia value ya hizi nyumba, hizi ni maisonettes zaidi ya 8, lakini ziliuzwa kwa less than 30 million na auction by the county government. Ile ilikuwa ukaenda kwa records kwa county, hata ile pesa ambayo imelipwa kwa county huwezi kuitrace. Ni receipt tu wako nayo hata ya auctioneer kusema ililipwa less than 30 million, na the value hizi nyumba ni more than 1 billion. Na ukiangalia nani amekuwa transferred, amepewa hizi nyumba ni kampuni inaitwa Ten Advisory, ambaye mmoja wa directors wake ni Raju Sangani, spanaboy wake ambaye hawezi kuwa hata na 20,000 kwa account anaitwa Amit Mamdani, kazi ni ya my predecessor Kidero anaitwa Emmanuel Okelo, wakili wa Kidero anaitwa Tom Onyango, na these same people Kwa zile nyumba zingine zimeibiwa, wameform different companies by directorship, ni hawa watu watu. It's just a syndicate. Ukienda huko Runda kuna wazee pia wamenyang'anywa nyumba na kampuni inaitwa Ite Farmers. Ite Farmers, ukienda directors ni hawa watu nimekutajia. Kuna tena nyumba zingine Kileleshwa na Lavington zimeibiwa and a company inaitwa Eastside Limited. Ukiangalia nani directors wa ile Eastside Limited ni hawa tu watu nimekutajia, Emmanuel Okello, Tom Onyango, lawyer wa Kidero. So hii cartel ni ile tu ya zamani, but ningependa kusema hivi, kusema ati nafanya kazi na watu wa Kidero, sipendi kufuta watu kazi, but sasa wameona mimi ni mjinga. Even under my administration, mimi nikiwa governor, wanaendelea na hii mchezo, wametuma auctioneers kuterrorize wananchi Nairobi. That one will never happen and I'm going to stop authority from now. I will take charge. Wote wale wako involved, they are going home on compulsory leave pending investigations ya hii maneno ifanyike. And I'm inviting EACC, director wa CID, wale watu wote wako kwa ofisi na wali interfere na data ya rates, kudelete records za watu wale wamelipa ku auction hizi nyumba, wote leo we are going to deal with them.
Maybe hii shida ya watu kunyang'anywa mali yao Nairobi imekuwa ni shida ambayo imekuwa ikiendelea kwa muda. Labda kama gavana mpya wa Nairobi utakuwa unafanya nini kuhakikisha kwamba this thing does not
I think hii kitu hata mimi imeniumiza kichwa, but I'm just requesting for the assistance of EACC, DCI, Judiciary and my county government. I think we have to move in with speed. For instance, there is another house pale River Road ambaye mwenyewe amekufa. The building is worth 300 million. County may auction for less than 12 million. Hiyo family, even the mzee ya hiyo boma, he collapsed and died because of upuzi kama hii. And I want to tell these cartels that we are in Kenya. Kenya has a working government. Kenya is not Somali. Kenya is not South Sudan. We have a working county government. We have to move in with speed and act and rescue these families. We are not just playing politics. When I was campaigning, when I was the senator for 5 years, I've been fighting these cartels, and in the process, I repossessed properties worth billions of shillings, over 20 billion shillings, including public utilities, private properties. We reverted them back to the original owners. So hiyo kitu now has to happen again. Even if I don't do the oversight work now, but still, whatever I pledged when I was campaigning, I have to fulfill it. We will ensure that we revert these properties back to the original owners, whether private or public utilities, whatever. But we are going to formally deal with these cases.
My name is Lily Njuguna. Today is a sad day for me because of this, what is happening. The auctioneers came in today. They broke into my door. They removed everything. I was not around, so I just came to find my things. They had carried them and broken them. It's a sad day for me, and I pray that we'll get justice. The auctioneers were about 4 or 5, and then they had some young men, about 15 of them. We tried to get the order, and they just took us round and round. We asked the police that came with them about the order. Nobody showed us anything. The governor has been following this case, and I pray and hope that everything that is happening will come to light. There are those people who are pretending to be auctioneers. If they didn't have an order, how come they came with the police? It is something that needs to be looked into.
I want to tell one of the directors who grabbed this property, Raju Sangani. You know, he printed t-shirts, campaign t-shirts for me. He gave me two cars to campaign with. I used his cars, and that doesn't mean that he should steal other people's property. I am very straightforward. Hata kama aliniprintia t-shirt zaidi ya 10,000, alinipatia pesa ya magari ya kucampaign, hiyo haimaanishi alininunua aibe. Hiyo haitafanyika Nairobi County. Haitafanyika Nairobi County. Mimi sitakubali kuhongwa kudhulumu mtu mwingine property yake. Hiyo rafiki na hiyo mimi hapana nataka. Aregeshe wenyewe property yao. Hiyo doesn't mean that alini bribe. I was campaigning and out of his good heart alinisaidia kucampaign. Thank you for that. But hii nyumba hutaiba sababu ulinisaidia campaign.